Dokta, ungesogea.
Hutu tuvyumba tudogo tudogo twa kuonea wagonjwa, daktari.
Kwa mfano kama hiki,
Vitanda huko ni vingi au madaktari ambao hawatakuwa na wagonjwa, hawatakuwa na vitanda.
kwa mfano kama sasa unajua, yani kwa maana ya ramani, eti daktari, hiki chumba cha nini?
Mpande oye! Mama Samia oye! Mwandabila safi! Madiwani viti maalumu je? Jamani, kuna mbunge wote viti maalum ashafika huko? Kuna mbunge wote ashafika huko? Lakini leo akaona yani ndio kata ya kwanza halmashauri ya mji wa Tunduma ndani ya kata 15 aanze na wana Mpande. Makofi kwa Mheshimiwa Neema Mwandabila. Akasema nikawasalimie wazazi wangu nako kule kuna watu, niende nikawaone, tufahamiane nao, lakini nione miradi ya kimikakati iliyopo Mpande. Je, wana Mpande wameipokeaje? Kwa mtazamo huu, kwa kujitolea mlikojitolea, ninaamini mradi huu wa kituo cha afya na miradi mingine mmeipokea vizuri, si ndio jamani?
Mpande oye! Kwa majina mimi naitwa Neema Gerard Mwandabila, mbunge wenu wa viti maalum. Niko katika ziara yangu ya kawaida kabisa ya kufanya kazi za kibunge, kwa maana ya kuwatembelea wananchi, kuwasikiliza, lakini pia kuwapa mrejesho wa kazi za kibunge ambazo zimekuwa zikiendelea katika maeneo yetu, lakini pia kutoa mrejesho wa kazi ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akiendelea kuzifanya katika maeneo yetu. Nyinyi wana Mpande ndio mko huku, si ndio? Nyinyi ndio mashahidi wa fedha zote mlizoletewa na Mheshimiwa Rais. Wanaojua historia ya uongozi wa Mpande watasema hakuna kipindi zimekuja fedha nyingi kama kipindi cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Huo ndio ukweli. Mama yuko kazini kuhakikisha wananchi wake anawapunguzia changamoto, na ndiyo maana hajaona shida kutuma fedha nyingi, kushusha fedha nyingi mpaka maeneo ambayo mara nyingi alikuwa anasahaulika kama Mpande. Mpande oye! Sasa basi, najua hamwezi kumuona Mheshimiwa Rais mkampa pongezi zake mkamshukuru, lakini kumbukeni neno moja tu, muombeeni Mheshimiwa Rais aendelee kuwa na utulivu ambao anao, aendelee kuwa na amani ambayo anayo, ili aweze kuwa na maamuzi sahihi, lakini pia aweze kuangalia namna sahihi za kutafuta fedha nyingi zaidi ambazo zitakuja kwenye maeneo yetu. Kuna watu wachache ambao kwa upotofu tu utawasikia hizo ni kodi zenu. Mpande nyie hapa mnaingiza shilingi ngapi kwa mwaka? Au mna miradi mingapi huku ya kuingiza hizo fedha zote mlizoletewa huku? Kiukweli haipo. Na ndio maana mnakuta mkianzisha miradi yenu hamwezi kuimaliza wenyewe. Mpande oye! Lakini wana Mpande, dhamana ya kulinda ile miradi inayoletwa hapa, iwe sekondari, iwe shule ya msingi, iwe kituo cha afya, iwe barabara, yawe maji, ni kazi yenu. Asiwepo mwananchi ambaye anaharibu miundombinu au miradi inayoletwa. Wapo wale ambao wanapewa dhamana ya kusimamia afu wanashiriki wizi, wanachepusha fedha za wananchi. Wananchi mnapokuwa mnayaona hayo, mmepewa dawati la malalamiko, semeni ili fedha zenu zisiharibiwe. Lakini nimepokea pongezi zote za Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Wanasema asiye shukurani kwa kidogo hawezi kushukuru kwa makubwa. Lakini nyinyi wana Mpande mmeonyesha ungwana, mmeshukuru kwa ajili ya maji, mmeshukuru kwa ajili ya umeme, mmeshukuru kwa ajili ya madarasa na shule za sekondari mlizoletewa, lakini zaidi kubwa ni kwa ajili ya kituo chenu cha afya. Haikuwa rahisi kuleta kituo cha afya, lakini sikilikuja. Na hapo majengo bado hayajaisha, zitaletwa fedha zingine Nyingi.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada kubwa anazozionyesha katika nchi yetu kutuletea kituo cha afya na mambo mengi mbalimbali ambayo siwezi nikayasema.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.